Sahau maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunalo bunge na kazi moja kubwa ya wabunge wetu ni kuwakilisha maoni ya wananchi wa Tanzania, na hawawezi kuyawakilisha maoni yale ikiwa watafika pale alafu watazibwa midomo wasiseme. Sasa yatajulikanaje? Lazima wakifika pale waweze kusema. Lazima wakifika pale wakigundua kwamba serikali na makosa waweze kusema. Kwani serikali ni nini? Serikali ni ya watu na wametumwa na watu pale. Kwa hiyo ukifika pale wakuta serikali inakosea, mimi nakosea, waziri fulani anakosea, serikali kwa jumla inakosea, lazima niweze kuambiwa au serikali iweze kuambiwa nyinyi mnakosa hivi. Lazima waweze kusema haki namna ile wazi wazi. Na mimi kazi yangu ni kuwalinda wajumbe wale. Kazi yangu moja ni kuwalinda. Hakuna mtu anaweza kuwazuia wale kusema. Maana ndio maana ya democracy. Democracy ya kushonana midomo si democracy. Na hii mimi nawaahidini, mimi nitaendelea kuilinda hii haki hii ya wananchi wote kusema. Lakini wananchi lazima wakubali democracy. Na democracy maana yake ni utajitahidi kushawishi watu wakubali mawazo yako. Wakikataa basi bahati mbaya, jaribu kesho tena. Utajaribu tena kesho, na uhuru ule lazima upewe, uruhusiwe uhuru ule. Kesho tena utajaribu kushawishi, labda utaongeza watatu, labda utapunguza wawili, haijulikani. Lakini ukishindwa basi tena unaendelea kujaribu mpaka siku moja kauli yako inapata walio wengi, kauli ya wale ambao mlikuwa msikilizani inakuwa na wachache. Ndio maana yake. Lakini si ushindwe halafu uende kwa jeshi, jeshi lako au la wananchi? Hili jeshi la wananchi. Tabu ya baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao. Wako wanasiasa, si wengi, lakini tunao. Na hapa Tanzania si wengi, lakini tunao. Ni wanasiasa kama malaya malaya hivi, wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Wana tabia ya kimalaya malaya hivi. Unamuona analiandama jitu, anafatana nalo, unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule. Lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya hii. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hii. Wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei. Anakuuliza, anaona fanya kitendo kadhaa ambacho ni kitendo cha aibu, lakini anakuuliza ngapi baba? Ukitoa bei, ukimlipa, basi anakubali. Mwanasiasa ana tabia ya malaya malaya hivi. Sasa dhahiri mtu mwenye tabia ya umalaya malaya, kwa sababu yeye ananunulika, anafikiri na wenzie vile vile wananunulika. Kwa hiyo anatoka anakwenda kwa watu wengine kudhani watu wengine vile vile wanaweza kufanya mambo ya aibu aibu ambayo hayana heshima. Alafu anajuta. Anajuta. Kuna majeshi duniani humu, ni majeshi yanaitwa majeshi ya mercenary. Walikuwa pale wako Kongo pale, wanaitwa mercenary. Nyinyi vijana mnajua mercenary. Mercenary ni mtu anafanya kazi kwa malipo, kwa pesa tu. Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa tu. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, nalipwa.